Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaweza kusema zile juhudi za msanii Harmonize kwa sasa hivi zimefanikiwa kwa 100% kwa sababu msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anahangaikia penzi lake kwa mwanadada Kajala. Tangu kipindi ambacho Harmonize ameachana na Kajala, ameona kabisa maisha yake yamekuwa ya tofauti, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiishi bana ni kama vile alikuwa anaendelea kumkumbuka sana mrembo Kajala. Mpaka kufikia hatua ya msanii Harmonize kuwatuma watu tofauti tofauti kwa ajili tu ya kwenda kumtembelea Kajala na kumuombea msamaha kwa Kajala. Ngoja nikukumbushe ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka ikapelekea msanii Harmonize kuachana na mwanadada Kajala, lakini pia kuendelea kujutia kuachana na Kajala mpaka dakika hii. Sasa msanii Harmonize kipindi ambacho alikuwa anashuti ngoma yake ya Ameloa video, bana kuna video vixen anaitwa Sophie, bana Sophie Ameloa. Huyu mwanadada bana msanii Harmonize alikuwa na mawasiliano naye, yani unaambiwa Kajala alikuwa ni meneja ambaye ana manage kila kitu na kufanya mambo yote yale ya msanii Harmonize. Sasa msanii Harmonize alimpatia simu yake mwanadada Kajala na kumpatia namba ya huyu Sophie Ameloa na kumwambia kwamba nahitaji huyu dada aje kuwa kama video vixen wangu. Sasa Kajala akaingiwa na wivu sana na kumuuliza msanii Harmonize, namba za huyu dada umezipata wapi? Mbona zipo kwenye simu yako na zimeseviwa? Msanii Harmonize akadai kwamba hizo namba alizitafuta baada tu ya kuona kuna video ambayo atakuja kuifanya ambayo inamtaka huyu dada awe kama video vixen wake. Sasa baada ya Kajala kujibiwa vile, bado hajaridhika na yale majibu ambayo Harmonize alimpatia. Sasa Sophie Ameloa alipofika location, bana yule dada ameumbika kweli kweli. Sasa Kajala akashindwa kabisa kuvumilia baada tu ya kumuona Sophie Ameloa namna ambavyo alivyo shepu lake, bana akajua ndo kwisha kabisa, hivi ndo vitu ambavyo mwanaume wangu anavipendaga. Huenda Sophie Ameloa tayari alikwisha fanya chochote na msanii Harmonize, na unaambiwa Kajala alisusia kabisa show na msanii Harmonize akaendelea kufanya show, lakini baadaye Harmonize kibaya zaidi hakurudi nyumbani na akaamua kuenjoy maisha yake na Sophie Ameloa, na hapo ndipo Kajala akafahamu bana, kumbe nilikuwa nikichezewa mchezo na msanii Harmonize. Sasa baadaye Kajala akaamua kuondoka kwa msanii Harmonize na kuachana naye moja kwa moja na kudai kwamba hawezi kabisa kurudiana naye. Sasa tunaweza kusema katika sikukuu ya kuzaliwa ya mjukuu wake na Kajala Amara, bana ile ilikuwa ni siku muhimu sana ambayo ilimkutanisha tena msanii Harmonize pamoja na Kajala pamoja, na waliongea mambo mengi sana, lakini pia tulishuhudia video nyingi sana ziliweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Harmonize akiwa anaimba ngoma ya pamoja na mwanadada Kajala wakiwa wanaenjoy maisha yao. Sasa baada ya siku ile ya birthday ya mjukuu wa mwanadada Kajala, bana unaambiwa mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala ni kama vile yalirudi upya, na Harmonize akawa anamtafuta Kajala mara kwa mara na kumuomba watoke ili mradi tu waweze kulirudisha tena upya penzi lao, kwa sababu Kajala anadai kuwa kwa Harmonize hajiwezi, lakini pia msanii Harmonize na yeye pia hajiwezi kwa mrembo Kajala, na ndio maana tangu wawili hawa wameachana, bana unaambiwa hakuna hata mmoja ambaye alipata mahusiano ya kudumu. Wote wawili wamekuwa kama vile hawana bahati. Kila mmoja anapokuwa na mahusiano yake, bana ni lazima tu hilo penzi litaweza kuvunjika. Tulishuhudia penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen halikufika mbali, wawili hao wakaachana, lakini pia Kajala na yule mzungu wake ambaye alikuwa anamposti kwenye mitandao ya kijamii haikufika mbali, baadaye wakaachana. Sasa tunaweza kusema msanii Harmonize ameweza kuposti picha nyingi sana kwenye peji yake ya Snapchat kupitia Snap Story na kuongea maneno mengi sana na kudai kwamba kwa sasa hivi yeye na Kajala bana ni watu ambao wanaelewana sana, lakini pia Kajala rasmi ameahidi mwishoni mwa mwezi huu wa 5 bana anarudi kwa msanii Harmonize kwa sababu hao wawili wamemaliza tofauti zao moja kwa moja, yani hawana ugomvi hata kidogo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Harmonize kuzungumza kwa furaha kupitia Snap Story kwamba yeye na Kajala bana wanakwenda kurudiana, na mwishoni mwa mwezi huu Kajala anahamia kabisa kwa msanii Harmonize na kuanza maisha yao upya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.